Refresh.
It's a fresh Friday and we on Refresh na mwigizaji wa filamu nchini Gabo Zigamba, who is also best male actor mwaka 2018 according to tuzo za sinema zetu. Leo Oktoba 19, Gabo amezindua rasmi filamu yake ya Segere ambayo ameielezea kiundani zaidi inahusu nini na vitu kama hivyo kwenye Refresh ya Wasafi TV.
Segere ni movie ambayo inahamasisha uzalendo au inawakumbusha wazalendo au inafundisha wale watu ambao wanamjua sana Cristiano Ronaldo kuliko kumjua Chief Segere. Kwa hiyo inawakumbusha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo zamani watu walikuwa na base sana kwenye mapenzi, lakini imeonekana jamii isaidiwe kwenye kile kitu ambacho inaamini au inahitaji. Kwa hiyo tumerudi kwenye jamii. Sawa, na ndio maana moja kwa moja nikawa nimeanza na movie ya Segere.
Na tunaona wasanii kama Wema Sepetu, Vanessa Mdee na wengine kibao wakitangaza sana kazi zao kupitia application zao, which makes wao waitangaze kwa urahisi application zao. Kwa Gabo imekuwa tofauti, hatuoni ukizungumzia sana kuhusu app yako mpaka uwe na kazi mpya. Why is that?
Ya issue iko hivyo, hata professional watu wanaanza cinema wanakuja kwenye apps kama hivi, alafu kutoka hapo ndio wanakuja kwenye mfumo wa DVDs na vitu vingine. Namna tu ya kuweza kukusanya kipato kidogo, kule unapata 10, huku unapata 20, hapa unapata 30, ukichanganya unaweza kukidhi mahitaji yako na vitu vingine. Tanzania ni watu ambao wanahitaji kupata kitu, hawataki kujua unacho au hauna. Sawa na mtoto mdogo ambaye ukikosa ajui wala ukipata yeye ajui, anahitaji kupata kila siku. Kwa hiyo Tanzania wanahitaji kuwa wanakujua kupitia kile ambacho wao wamekufahamu kila leo. Kila siku itwayo leo Watanzania wanataka wakuendelee kujua. Sasa utafanyaje ukiwa kwenye DVDs peke yake? Industry iko rasmi. Kwa hiyo lazima uwe na akili kidogo ya ziada. Usijadili matatizo na watu walioshindwa kujadili matatizo yao. Lazima uwe na akili na mifumo mingine mipya, kufanya kazi kwa nguvu, jitihada na maarifa. Hata siku moja iwezekane salio la benki lifanane na namba zako za simu.
Vichwa vipya vimeonekana kupewa kipaumbele sana. Tumeona Mona Lisa amekuja na Act with Mona Lisa inafanya vizuri pia, lakini tunaona pia Third Eye walifanya audition, ilikuwa BASATA pale kwa ajili ya kutafuta vipaji vya kuigiza. Auditions ni kwa namna yote zinasababisha industry kukua. Ni kwa kiasi gani zinachangia pia industry kukua kwa upande wako unavyoona?
Yeah, auditions zinasaidia sana. Unapata watu wapya, mawazo mapya, lakini pia unapata shule kubwa ya kuweza kujifunza. Kumbe nani anafaa kusaidiwa, nani hafai kusaidiwa. Kwa hiyo ni kutanua wigo tu. Industry inahitaji wigo uweze kutanuka, waje watu ambao at least wanaweza kuwa na maarifa mengine mapya tukaweza kusogea mbele, kwa sababu industry sio ya mtu mmoja wala sio ya watu wawili. Inahitaji watu wengi, inahitaji urafiki, inahitaji ushirikiano mkubwa sana.
Stori zako nyingi za movie zako zinasemekana kuwa ni za kipekee, lakini pia at the same time unaonekana ukiwakwepa sana mastaa wenzako, especially ikija kwenye upande wa kufanya nao kazi. Is it true?
Mimi siwakwepi mastaa, siwakwepi kwa sababu ukiangalia maisha yangu ya kawaida niko nao kila siku. Kila siku niko nao yani. Tunakaa, tunashauriana, tunakula pamoja, tunafanyaje. Lakini ukirudi kwenye kazi, kazi ina utaratibu wake. Kazi haitaki urafiki wala kazi haitaki udugu wala ujamaa. Kazi ina miko yake, ina kanuni zake. Umenifahamu vizuri? Na kufikia hatua muda mwingine unaweza kushindwa kumhandle star. Umenifahamu? Star na rules zake. Una budget ndogo, unaenda kushuti Tarime. Sio, umenifahamu vizuri? Kwa hiyo unajikuta kumchukua tu yeye, kumpeleka, kurudi, kufanyaje, pesa bajeti imeisha, utafanyaje? Utamuomba. Hakuna maisha ya kuombana leo, kuna maisha ya kufanya na kusaidiana pia. Kwa hiyo hata hivyo kubezi kwenye kazi ambazo zinawahitaji watu fulani ni kama kuwainua. Unajua watu wanahitaji msaada wakati mwingine. Kwa hiyo utangazi kama unawasaidia, ila kufanya kazi zinazowafavor wao ni kuwasaidia.
Refresh.